Asante, asante sana. Hiyo wimbo inasema wazee wasikuwe na mpango ya kando. Akimiss mama ampigie nini? Mama aende ampe nini? Vindu. Umesikia hiyo? Asante sana. Mimi vile maelezo kwa majina, naitwa Innocent Mugabe. Mimi ni mbunge kutoka sehemu ya Kakamega, inaitwa Likuyani. Na huyu Mutuse ni rafiki yangu sana, na aliniambia leo nifike hapa Kibwezi, inaitwa Kasayuni, Kasayani. Nilikuwa nafikiria inaitwa Zayuni, ni Kasayani, ili tusaidie kina mama. Kina mama oye! Kina mama oye! Vijana fire! Vijana fire! Mutuse ni fire, si fire? Mutuse ni fire, si fire? Sasa mimi nimefurahi sana kufika ili tuweze kusaidia kina mama, sababu tunajua ukipea mama kidogo anaenda anazalisha inakuwa ngapi? Mingi, si ndio? Na mama akipata kila mtu atakula, si namna hiyo? Sasa hiyo ndio maana tumefika hapa siku ya leo, na mimi napenda huyu kiongozi wenu Mutuse sana, sababu yeye, kitu ya kwanza, yeye si mkabila. Yeye ametembea sehemu zote Kenya, hata kule Likuyani amekuja mara mbili, akitembea akisaidia Wakenya wengine bila mapendeleo, bila ukabila. Na yeye anatembea akitafuta marafiki. Mumeona leo ameleta watu kutoka Northeastern, ameleta watu kutoka Kisii, kutoka Western, kutoka Pwani, ili akitengeneza urafiki. Siku ile moja ambaye atasema sasa mimi nataka kwenda hapo mbele, sisi ndio tutakuwa jeshi ya huyu Mwengi Mutuse. Mtamulea? Mtamulea vizuri? Si yeye alifukuza mkabila, na sasa yeye anaendelea kuunganisha Wakenya, na siku moja sisi tutasema Mutuse tosha. Tutasema Mutuse. Sasa nyinyi endeleeni kulea yeye na kushikilia yeye ili aende mbele. Na yeye si ni mtu ya maendeleo. Yeye anafanya kazi na William Samoei Ruto. Na nimesikia amesema hapa ametengeneza mabarabara, wale watu hawakulipwa watalipwa. Mambo ya stima ameweka. Tulikuwa naye kule Makindu amezindua affordable housing, kwingine ameweka masoko. Huyu Mutuse anatosha atoshi? Mtaendelea kumshikilia? Na mimi ninashukuru viongozi kama Mutuse na wengine ambao wamekuja hapa siku ya leo. Najua nimesikia wengine wakilalamika, hawa wanajiita United Opposition, kwamba wao kazi ni kwenda kwa mahoteli na kufanya press conference. Wao hawajui kwamba kuna wananchi ambao wanataka wasaidiwe. Wao baada ya kura huwa wanaenda wanapotea, hawakuji kuona wananchi. Lakini viongozi shupavu kama kiongozi Mutuse anajua kwamba niko na mama mboga pale Kasayani, kwamba anataka aongezewe stock ili biashara yake iweze kupanuka, si ni kweli? Lakini hao wengine kazi ni kuenda kwa mahoteli, na wakienda mkutano ya wananchi wanaenda pale sokoni, wanaambia magari ifunge mabarabara, waongelee juu ya magari, wakimaliza wafanye nini? Waende. Wananchi wanabaki njaa, kina mama hawasaidiki, vijana hawasaidiki, na ni wao wanaongea wakifanya nini? Wakienda. Na wale wanauliza kwa nini hawaendi kwa wananchi namna hii, ni kwa sababu hawana ajenda. Sababu wakikuja kwenu kama namna hii, kama hawaletei pesa ya kusaidia kina mama, kama hawaambii mpango wa stima, hawaambii mpango wa maji, watakuja watawaambia nini? Iko kitu kweli? Hao hawana ajenda na hakuna kitu ambao wanaweza kuwaambia hapa. Na ya pili ni kwamba wao waache kuogopa. Unajua, wakati unatengeneza timu yako ya mpira, wewe unatafuta coach na wachezaji, si namna hiyo? Na unawafundisha vile watapiga mpira, bao ifanye nini? Iingie. Hauendi kutafuta sijui referee ni nani, hata saa ingine hujui nani atakuwa referee. Kwa hivyo sisi tunawaambia wale wanajiita sijui United Opposition ama nini, kwamba IEBC is an independent institution that was created by our constitution. Waache ifanye kazi yake vile imepangwa kisheria. Mambo ya kwenda kufuata huko na kulialia muache. Mkitaka kura mtembee kwa wananchi kama vile Mwengi Mutuse ametembea hapa siku ya leo, si ni kweli? Si nyinyi ndio mnaandika watu kazi? Si nyinyi ndio mnapiga kura? IEBC haina kura. Ukitaka kura enda kwa mwananchi. Wacha IEBC wakae, au ni independent institution, kazi yao watahesabu nini? Kura. Wale watu ambao wako na kura ni wananchi wa Kenya. Kama mmeshindwa kwenda kwa wananchi, Muanze kulia huko kwa IEBC, basi muondoke kwa uwanja. Si namna hiyo? Kama hamujiamini kwamba mnaweza bishana na serikali ama na Mheshimiwa William Samoei Ruto, basi mjiondoe wapi? Mjiondoe barabarani na sisi tufanye nini? Tupite. Si namna hiyo? Na tunaambia watu na hata ndugu yetu wa hapa Kalonzo Musyoka kwamba huyo mtu alifukuzwa sababu ni mkabila. Wakati alikuwa kwa serikali hakuna kitu alisaidia Wakamba nayo. Iko kitu aliwasaidia? Ile kitu alifanya, alikuja akawatusi nyinyi Wakamba na akawafanyia hivi, ati nyinyi kura yenu ni nini? Ni kidogo namna hii, mwezi toa rais. Sasa leo hii ndiye anajifanya yeye ni rafiki yenu. Tunamwambia shindo kwa jina la Yesu Kristo, si namna hiyo? Na apotelee huko, aende huko mbali. Na sisi tunaambia viongozi wenu wa hapo Ukambani wakiongozwa na Mwengi Mutuse, nimeona Caleb yuko hapa, CNN na wengine wote, kwamba waendelee kutafuta urafiki na jamii zingine zote Kenya, ili siku watasema tunataka Mkamba asimame pale mbele, sisi wote tutafanya nini? Tutasimama na nani? Na wao. Kwa hivyo wao hawa vijana wenu mnawapea ruhusa watembee Kenya, watengeneze urafiki. Hebu nione mikono hiyo ruhusa, tuone namna hiyo, namna hiyo, namna hiyo. Na watu wa Ukambani mumeachwa nyuma kwa maendeleo kwa miaka mingi. Tunajua kuna wakarabati ambao walikuwa kwa uongozi kwa miaka mingi, wameketi kule Nairobi, hata miaka ingine wakatunga sheria ambazo zikasema pesa zote za Kenya ziende kuunda barabara na kutengeneza uchumi pahali ya majani chai na kahawa. Hapa mko na majani chai na kahawa. Watu wa Makueni mkaachwa nyuma kwa miaka mingi sana. Inaitwa Sessional Paper number 10, 1965. Walitumia sheria ya nchi kugandamiza Wakamba mpaka siku ya leo. Ndio maana hapa leo Makueni hakuna maji. Hapa leo Makueni hakuna mabarabara. Hapa leo Makueni hakuna stima. Hapa leo Makueni hatuna shule za kitaifa, sababu pesa zote zilienda katika sehemu moja ya Kenya kupitia sera ambao wale walikuwa viongozi kule walitengeneza. Na zile serikali zingine zilikuja zote ziliendelea kugandamiza watu wa Makueni, watu wa Eastern, watu wa North Eastern na sehemu zingine za Kenya. Yule mtu ambaye amekuja kukwamua ile minyororo ilikuwa imefunga watu wa Makueni na sehemu zingine ni William Samoei Ruto. Na sasa wale ambao bado wanaendelea kufuatana na wale wa kabila, nyinyi mnataka mrudi Misri ama mwende Canaan? Si wamesema tuende Canaan, lakini tupitie pale Singapore. Si namna hiyo? Sasa mimi nataka kuuliza, mnataka Mheshimiwa William Samoei Ruto aendelee kuwaletea maendeleo? Aendelee kutembea na huu Mwengi Mutuse? Mtampatia William Ruto 2 term? Hebu nione 2 term ya William Samoei Ruto, 2 term, 2 term, 2 term, ili sisi kama watu wa Makueni tuweze kukombolewa. Si namna hiyo? Unajua sasa wamekuwa kabila ya nchi, wameshindwa, wameanza kufanya ukabila ya watoto. Wanasema ati watoto wa Makueni ambao wamesoma, wamepita mtihani, ati wasiende kusoma Nairobi, wasiende kusoma Kiambu. Na zile shule za Mang'u Alliance zilijengwa na ushuru ya kila mtu ikiwemo nyinyi wa mama wa hapa Makueni. Mtakubaliana na mtu kama huyo? Mtakubaliana na mtu kama huyo? Tutatembea na Mwengi Mutuse na William Samoei Ruto. Hebu nione two term. Na mimi nimesindikiza ndugu yangu Mwengi Mutuse na shilingi 100,000. Asante sana.
Huyu muungwana anatosha ama hatoshi? Wamama hoye! Unajua sherehe ni yenu, wapi furaha ya kina Mutuse hapa niangalie. Haya, ngojea ngojea. Kuna kitu mimi nataka kusema kwa Kikamba. Mwenuka